Amen. So Jumapili tulikuwa tuna somo moja linasema deliverance au ukombozi, na tukaona namna ambavyo deliverance inavyokuwa, mtu anavyoweza kuwa delivered, mtu anaweza kuwa amekombolewa. So ni muhimu sana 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 mtu kuwa delivered au mtu kuwa amefunguliwa. Ukisoma maandiko kwa mujibu wa, ukisoma Agano Jipya kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Marko, kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Yohana, yes, kitabu cha Mathayo mpaka kitabu tuseme kitabu cha Luka, utakuta sehemu nyingi sana Biblia inazungumzia kwa habari ya Yesu jinsi alivyokomboa watu. Lakini pia Biblia inasema kwamba wakati Yesu tu anaanza huduma, aliletewa watu waliokuwa wamefungwa na mapepo, na Yesu akawafungua wale ambao walikuwa wamefungwa na mapepo. Sasa unaweza ukaona kwa nini Yesu alichukulia serious sana kwenye eneo la kuwafungua waliofungwa. Kwa sababu unaweza ukamwona mtu ni beautiful, unaweza ukamwona mtu ni handsome, unaweza ukamwona mtu ni msomi, unaweza ukamwona mtu ni professor, unaweza ukamwona mtu ni ana vyovyote alivyo, lakini akawa amefungwa kuna eneo fulani, akawa ni msomi asiye na kazi, akawa ni mzuri asiyekuwa na maisha yanayoeleweka, akawa ni binti mrembo lakini akawa ni mrembo asiyeolewa, akawa ni kijana handsome lakini kijana handsome asiye na future yoyote. So Yesu akaona hii ni muhimu sana kuwafungua hao waliofungwa. Unakuta kijana amesoma lakini hakuna future yoyote kwenye maisha yake, hakuna chochote anachokifanya, yupo tu. Kuna watu ambao wamesoma na wapo na makablasha nyumbani, hawana kazi ya kufanya, hawajaajiliwa, hawajaenda popote. Sasa Yesu alipokuja akaanza kuwadeliver, kuwafungua. Kumbuka lile neno deliverance, ukombozi au kufunguliwa, halina tofauti na mtu aliyefungwa jela. Mtu yoyote ambaye amefungwa jela, nikasema hawezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote. Anakuwa ni mtumwa kwa wakati wote ambao atakuwepo jela. Siku ambayo ataanza kuleta maendeleo ni siku ambayo atatoka jela, atatoka kwenye kifungo chake. Kwa hiyo kuna watu ambao physically hawako jela, but spiritually wako jela. Kimwili hawako jela, ila kiroho wako jela. Ndio maana hakutokuwa na movement yoyote ya kimaisha kwenye maisha yao. Hakutokuwa na maongezeko, hakutokuwa na kupiga hatua, hakutokuwa na kufanya jambo lolote la maana. Watu wanafanya kazi, wanalipwa mishahara, lakini hakuna wanachokifanya. Pesa ukiuliza zinakwenda wapi, yeye mwenyewe hajui zinakwenda wapi. Kila wakati anapolipwa mshahara kuna mambo yanajitokeza kwenye familia, kuna changamoto zinatokea, anaishia kusolve changamoto, maisha yake yamekwama, yamestaki kwa staili hiyo. So huyu hana tofauti na mtu aliyefungwa jela. Wewe upo tu uraiani, lakini kiroho upo jela. Upo kwenye jela la umaskini, upo kwenye jela la kuto kujenga nyumba, upo kwenye jela la kuto kununua kiwanja, upo kwenye jela ya kuto kuongezewa mshahara, unalipwa 100,000 miezi 10 mwaka. Wewe ni mfungwa kama wafungwa wengine. So unachokihitaji wewe ni ukombozi, unachohitaji ni kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote tulizungumza siku ya Jumapili. Nikasema watu wanatembea lakini wamefungwa, wanatembea lakini wapo kwenye kifungo, wanahitaji deliverance, wanahitaji kufunguliwa. Na tukamwona Mungu jinsi ambavyo anafungua watu hasa siku ya Jumapili. So Jumapili ilikuwa ni siku ya deliverance. Today we don't have deliverance. Jumapili ilikuwa ni siku ya deliverance, leo ni siku ya fundisho. Sema amina. Sema amina kwa sauti. Yes, kulingana na sauti ya Mungu, vile Mungu anasema ndivyo tutakavyosimamia ama tutakavyokuwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafungwa kwenye maisha yao, wasiweze kufanya kitu chochote, wasiweze kwenda popote, wasiweze kuleta badiliko la aina yoyote, lakini pia wasiweze kufanya maendeleo ya aina yoyote. So physically ni watu ambao ukiona ni kama kuna mambo anayafanya. Nikasema siku ya Jumapili, nikasema kuna watu ambao wanafanya kazi zilizokufa. Nikasema kazi iliyokufa ni kazi ya aina yoyote ambayo unafanya kazi, unatoka asubuhi unarudi jioni, lakini hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo ya aina yoyote ambayo unayazalisha. Hakuna chochote ambacho umekifanya kupitia kazi yako. Tukasema hii ni kazi, lakini ni kazi ambayo imekufa, ni kazi ambayo imefariki, ni kazi ambayo imekufa. So Mungu anafanya deliverance ili kuwasaidia watu waweze kuziishi ndoto, kusudi na hatima zao.
Bila kufanyiwa deliverance, kuna ndoto ambazo huwezi kuziishi, kuna hatima huwezi kuishi, kuna mahali hauwezi kufika. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu aendelee kukufungua kuanzia leo. Nasema Mungu aendelee kukufungua kwa damu ya Yesu. Mungu aendelee kukufungua kwa jina la Yesu. Lakini pia kuna watu ambao wanafungua biashara lakini bado amefungwa, ni mfanyabiashara aliyefungwa, so hakuna kitakachoendelea. Unasema mimi kuna watu hapa mna moyo wa kuanzisha biashara, mna moyo wa kuanzisha kitu, lakini kila unachokianzisha lazima kitakufa. Kinaanza vizuri, kinaanza kwa spidi, kinaanza kwa kasi, lakini kinafika mahali kinakufa, kinafika mahali kinaharibika. Mungu akufungue asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. I say Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako, sema napokea kufunguliwa. So hiyo ilikuwa ni Jumapili, it was Sunday of deliverance. Na mkaona watu jinsi ambavyo wanafunguliwa, mkaona watu jinsi ambavyo wanakombolewa. Kuna mapepo yanakuja. Sababu ya matatizo yote mnayoyaona duniani leo, yanayowakabili watu, yanayowasumbua watu, yanayowahangaisha watu, nyuma yake kuna roho. Unapoona kila kitu kinabadilika, kinakuwa hovyo, ujue nyuma yake kuna spirit. Unapoona kijana wako mzuri amechange ghafla, amekuwa ni mlevi, ujue nyuma yake kuna roho. Ukiona familia haieleweki, ujue nyuma yake kuna roho. Kila ambacho kinakuja kuondoa amani kwenye familia, nyuma yake kuna msukumo wa roho. Kila ambacho kimekuja kuharibu hatima za watoto, nyuma yake kuna roho. Kila ambacho kinafanya mtoto anasoma anashindwa, nyuma yake kuna roho. Hakuna kitu ambacho akiendi sawa kusiwe na roho nyuma yake. Lazima kuwe na spirit nyuma yake. Sema amina. Umeona hapa nina hudumu, si ndio? Si unaniona mimi hapa ndo ninatoa neno, si ndio eh? Unaona mimi natoa neno na kufundisha neno, si ndio? Nyuma ya mimi hapa kuna roho. Hakuna mtu mwenye akili ambaye anaweza kila Jumapili akaleta somo. Mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, wiki kwa wiki, Jumatano, Ijumaa, Jumapili, Jumatano, Ijumaa. Haya, tunakuwa na semina za katikati. Hakuna mtu anayeweza kukaa na akaandaa matirio kwa akili ya kawaida, akaandaa matirio ya masomo, kila Jumapili nitafundisha hiki. Hakuna. Ndio maana wenzetu wa Roman Catholic wale hawatumii Roho Mtakatifu, wanatumia liturujia. Liturujia maana yake wanatunga somo la mwaka mzima, kwamba mwaka mzima Jumapili hii wanaita itakuwa ni Jumapili ya kitu fulani, Jumapili hii ni ya kitu fulani. Kwa hiyo masomo yapo, na hata ukiingia leo hii ukaingia kwenye mtandao wao unakuta somo la Jumapili lilishawekwa tayari. Kwa hiyo Jumapili ijayo somo tayari limeshawekwa. Askofu anota hawana askofu, yule nani anaitwa padri. Padri hahangaiki kusoma Biblia kuandaa somo, limeshatungwa kule Rumi, kule Roma ambako ndiko chimbuko la Roman Catholic. Kwa hiyo somo limeshaandaliwa. So usizani pale amesimama padri anatoa neno eti anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ile haina tofauti na mwanasiasa ambaye anatoa hotuba. Mwanasiasa ambaye anazungumza na wananchi ni kawaida kabisa. Hayuko rohoni, hakuna kitu kinachoitwa roho pale. Ni akili, ni somo ambao wamekaa watu, tena ni wazungu, wametunga somo wakaweka kwenye kalenda ya Roman Catholic. Kwa hiyo kila Jumapili wanasoma somo fulani, andiko fulani. Padri anachofika pale anafungua tu somo ambalo liliandaliwa, anaangalia maandiko yake, anawatajia andiko labda Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo, kitabu cha Daudi, labda Zaburi, anasoma, imeisha. Hakuna ufafanuzi kwa sababu anagaidiwa, yupo guided. Amezuiliwa kwenda ndani zaidi. Unatakiwa useme sawa na kilivyoandikwa. Sasa unakuja kwetu sisi, sisi tunaendeshwa na Roho Mtakatifu. Unakuta Roho wa Mungu anakuambia sema hiki, unasema. Ndio maana kwetu sisi sasa kwenye makanisa ya Kipentekoste ndio unakuta watu wanafunguliwa mapepo, unakuta watu wanapona magonjwa, unakuta Mungu anazungumza na watu, kwa sababu sisi hatuendi kwa liturujia, sisi tunaenda na Roho. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wale hawaongozwi na Roho wa Mungu, majibu tayari unayo, ni wana wa nani? Lakini wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Na Biblia inasema, niliwasomea siku ya Ijumaa, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 8 nafikiri, kuanzia mstari wa 8, yes. Nifungulie hapo Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 8. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 8. Sasa hivi ukienda hata Roma ni sasa wameshamaliza ibada. Wako nyumbani muda mrefu. Wengine wameshasahau kwamba leo ni Jumapili.
Kwa sababu anafika hapa anasomewa notes, yaani unasomewa notes ya kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka Mtakatifu, imeisha hiyo. Basi pale matoleo na vitu kama hivyo, mafungu ya 10 na ndio maendeleo ya kanisa, sijui nini, michanganuo mbalimbali. Baada ya hapo ibada imeisha, mwendeni na amani ya Bwana, imeisha, imeisha. Ndio maana walevi wanaendelea kuwa walevi, wazinzi kuwa wazinzi, waongo kuwa waongo, wachawi kuwa wachawi. Sio makanisa haya kwa jina la Yesu Kristo. Hapa tumeokoka na tumezaliwa mara ya pili. Tunatembea katika roho, tunafanya katika roho. We walk by the Spirit of God. Somebody say amen. Fungulia hapa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa ule wa 8 nafikiri, yes. Warumi 8:8 anasemaje? Anasema tusome 1 2 3, anasemaje hapo?
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Rudia tena.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza huu Mungu.
Mungu.
Wale waufuatao mwili, yani wanafanya sawa na direction, sawa na instruction ya miili, kwamba miili yao inawaamuru nini, inawaongoza kufanya kitu gani. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. So anayempendeza Mungu ni yule anayefuata roho. Mstari unaofuata, mstari wa 9.
Amen.
Mstari wa 9 anasemaje hapo?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati miili bali mwafuata nini?
Roho.
Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
You see? Lakini mtu awaye yote, yani anaposema awaye yote ni uwe wa aina yoyote jinsi ulivyo, uwe ni mzungu, uwe ni mpale, uwe ni Mchaga, uwe ni Mngoni, uwe ni Mbena, uwe ni na makabila mengine sijui yapi, Wasukuma, uwe Msukuma, kabila jingine hivyo hivyo, wengine Wagogo na wengine nani?
Makonde.
Kuna kabila walitajagi kabisa kama hawapo. Wazalamo. Umeona? Yaani huwa mnawasema ndio wenyeji wa mji, watawafukuza. Kwa anasema hivi, lakini mtu wa aina yoyote, mtu awaye yoyote asiyekuwa na roho wa Mungu, huyo sio wake. So unaweza ukapata picha kwamba nani mwenye roho wa Mungu, nani asiye na roho wa Mungu, nani ni wa Mungu, nani asiye na Mungu. Nimeshakupa mchanganuo kwamba wowote ambao wanafanya ibada kwa liturujia, kwamba kwa miongozo ya kidini, wanafanya ibada kwa miongozo ya kidini, manake hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Na kama hawaongozwi na Roho Mtakatifu, basi si wa Mungu. Ndio maana wewe wangapi wameokoka hapa? Nyosha mkono hivi.